Nilikwambia wewe ni mtoto mdogo, lakini ulinibishia. Sasa kiko wapi? Wewe si ndio ukajifanya nafsi wewe? Sasa leo nimekuweka jela yako takatifu. Yaani ni jela yako paka mimi nitapokuamuru utoke humu ndo utatoka. Lakini sidhani kama naweza kukusamea ukatoka katika hii chupa. Nilikwambia wewe ni mtoto mdogo. Yaani kama ndo unaanza ndo kwanza ni chekechea. Mimi na masters na naenda kuipiga PhD. Unalukaluka. Uendelea kulukaluka tu. Umo utalukaluka, utajipiga piga, utajigoga goga, utajivunja vunja. Sasa nakupeleka sehemu yako ya kuzimu ambayo utatulia na hakuna mtu yote ambaye ataweza kubughudhi. Nimekuweka hapa na hapa ndo mahala pako. Yaani mtu akipita atakuona kama chupa, lakini kumbe mimi nimekuweka ndani ya chupa, na hii ndio jela yako ambayo mimi naita takatifu. Lakini utakatifu wake, mateso yake utakuja kuyaona. Mimi nimemaliza. Naamini nitafanya kazi yangu ipasavyo na nitafanya kazi yangu vizuri. Ishi kwa amani.
Kwa hiyo wewe kilichokufanya wewe uongee na kaka yako kuhusu mimi ni kitu gani?
Ah, mbona sikuelewi lakini?
Kwa sababu nilikutana naye afu sijaelewa alichonielezea. Ni kama kuna maneno fulani hivi umemwambia
Mimi hapo unanichanganya shoga yangu.
na kuchanganya na nini
Mimi nitakaa na Devi naongee mambo yako ya nini sasa? Kwa nini ikasemaje?
hivi. Unakumbuka kwamba nilikwambia nampenda Devi? Namaanisha yaani mimi unatakiwa unichukulie tofauti sana na vile ambavyo tulikuwa tunaishi maisha yetu ya mwanzo. Of course, yeah, yale ni maisha ambayo siwezi kukataa, ni maisha yangu na nilishaishi. Ila kwa Devi I'm folding. Yaani niko true kabisa, siongopi. Kwa hiyo sasa hayo maneno unayotaka kumjaza mdogo wako yatafanya mimi nimkose, kitu ambacho tutaanza kuwa maadui. Tunapoelekea tunaanza kuwa maadui. Kwa sababu nilishakwambia nampenda mdogo wako, maisha yangu ya nyuma yaache kama yalivyokuwa. Ukurasa nataka nifungue mpya. Haiwezekani nakutana na Devi anambia oh, dada yangu sijui nilimuuliza maswali akawa anasita sita kuniambia. It means kwamba kuna vitu umemwambia vibaya, maybe I don't know, maana sikuwepo mlivyokuwa wenyewe wawili. Sasa shoga yangu, unanijua. Sitaki nianze kujimwamba fai, unanijua. Nikiliamsha dude dude linaamka, unanielewa. Mimi nataka tuongee kama mtu na ifi yake, taratibu, sitaki kuharibu, ila wewe ndo unataka uniharibie.
Sikia shoga yangu nikwambie. Kabla wewe hujaja kuniambia kama unampenda mdogo wangu, Devi ashalimfuata akaniuliza kuhusu wewe. Akaniambia dada, yule dada mimi nimempenda. Nikamwambia unampendaje mtu ulishamchunguza?
Unaona?
Nisikize basi, sijamaliza kuongea. Sikiza nikwambie. Baada ya kumwambia hivyo akasema dada mimi siwezi kumchunguza sababu pale nani rafiki yako. Nikamwambia yule pale mimi sio rafiki yangu kiivo. Alafu kitu kingine, kama umempenda mtu umchunguze kwanza tabia yake, ukilizia naye ndio uwe naye. Nini sasa unataka kuongea nini?
Sasa wewe, yani kwamba tabia wewe unachotaka kumweka mtu wasiwasi kitu gani? Ngoma haikuhusu. Kinachokufanya wewe ukafunge kibwebwe kitu gani? Kwa sababu pale mtu utakapomwambia mchunguze tayari ushamwekea uwalakini.
Alafu sikia nikwambie. Kumbuka unaongea naye hapa ni dada yake Devi. Tuachilie mbali urafiki tuliokuwa nao. Kwa hiyo lazima nithamini maisha ya Devi. Yaani lazima nijali kwa chochote kile kuhusu mdogo wangu. Wewe ni rafiki yangu tu. Yaani iwe twende mbele turudi nyuma tubaki katikati, wewe ni rafiki yangu na tabia yako naijua kuwa wewe ni mdangaji.
Ah, my dear, nimeshaongea mambo muda mrefu. Nimeshakwambia yaliyopita si ndwele. Kwani nini ndugu wangu? Shida ni nini? Nimeshakwambia najua kama mimi nilikuwaje, najijua yani. Lakini mwisho wa siku nimeshampenda mdogo wako.
Umempenda, kuwa mpole. Yule ni ndugu yangu, mimi ni dada yake. Nina maamuzi yoyote juu ya mdogo wangu. Sawa? Upo ndugu wangu. Kwa hiyo wewe kama umependa tuliza boli. Atakapoamua yeye akiona nafsi yake imeridhia kuwa na wewe, mimi sina shida. Niingilie mapenzi yenu mimi yananihusu. Au ning'ang'ania kukaa na Devi mimi inanihusu.
Toka tulivyoanza kuongea hapa sasa hivi sasa ndio unaongea. Vitu visivyokuhusu viache kama vilivyo.
Maswala Devi anakuja tena kukuulizia habari zangu, au mimi mchunguze. Wewe simama upande wangu, mimi wewe shoga yangu, tumesaidiana katika mazuri na mabaya. Usijisaulishe kwamba uliniambia ulikuwa umpendi mpenzi wake wa kwanza, naweza nikakuchongea. Kwa tulia.
Kwa wewe utoke hapa unakwambia David dada yako alikuwa ampende sijui nini nani.
Amna bwana, nakuzingua.
Ah wewe.
Wizo. Wizo.
Kwa mpele shoga yangu.
Kwa hiyo sasa shoga yangu, hiyo shughuli ya Najma unaenda?
Shoga yangu ndio hivyo maisha yenyewe hayataeleweka.
Mimi sasa hivi usipoenda kwenye shughuli na mimi siendi. Mambo yenyewe kuchunguzwa chunguzwa na wifi.
Na sasa hivi kila unapoenda na mimi nimo kwenye vigodoro marufuku. Mimi marufuku. Ukija mguu wako mimi taarifa zinafika.
Mimi huyo, hivi nini huyu wa kupenda tena?
Devi, leo ndo mwisho wako. Nataka nikupeleke kuzimu. Unajifanya mjanja eh? Si ndio? Sasa dawa yako iko jikoni. Utajua mimi ni nani.
Na bado mpumbavu, nitamuonesha. Mjomba anasema ametimia.
Vipi hiyo pete tokea siku ile alivyokupa mjomba? Inafanya kazi au ndo urembo tu?
Dada, hata usingenipigia wewe simu leo kuhusu mimi kuja hapa, mimi nilikuwa nataka nije. Hii pete dada inanisaidia sana. Kwa sababu yule mzee Kibela alinitokea tena.
We.
Na alivyonitokea alikuwa amevaa manguo yake ya ajabu. Yule mzee dada, huwezi kuamini kuna kitu alinirushia. Mimi hata sijui. Nikashangaa tu kile kitu akifiki kwangu kikamrudia yeye. Kilivyomrudia yeye akaniangalia kwa uoga, akaanza kuniogopa, mwisho siku akayeyuka akaondoka. Na aliona maana dada alikuwa anataka kunimaliza ule mzee, unajua.
Makubwa. Kwa hiyo ina maana pete ina nguvu sana.
Dada, hii pete inaonekana ina nguvu sana kwa sababu sikuifanya chochote, nimeshangaa tu kile kitu akinifikii mimi. Ina maana nisingevaa hii pete dada, mimi nilikuwa nakwisha. Sasa na mimi nataka nimuoneshe. Yes, nataka kunimaliza dada yangu kwa sababu nimepata hii pete. Nikijua kuitumia vizuri dada, mimi nammaliza ule mzee.
Sasa kwa hiyo ulipokuja kuja haujaisugua ile mpaka ukaitaita sijui.
Ila siku ya kwanza ambapo tulitoka kwa mjomba, kuna sehemu nilienda nikaanza kuisugua mara 7. Kuna linyota likatokea juu likubwa linang'aa. Nikaliangalia likawa lipo, likaja likaondoka, mwenyewe nikaondoka zangu. Ila sana nimeiona matumizi yake baada ya mzee Kibela kunitokea. Kwa hiyo dada, hii pete ni msaada mkubwa sana kwangu.
Kwa kweli tumshukuru mjomba, maana tungeng'ang'ania peke yetu hapa sika tungeweza.
Kwa kweli mwenyewe namshukuru sana yani.
Ila tu hiyo, yani hiyo ndio iwe roho yako.
Sawa dada.
Sio unatoka unaenda kwa mambo yako unaiacha ndani. Utakuja kutoka itakalokuja kukukuta mimi sipo.
Wewe si wewe. Wewe siwezi kuiacha. Wewe mzee Kibela nataka nimalize. Ila mimi nitamuonesha. Sasa hivi mjanja dada, nitamuonesha.
Kwa sababu ushakuwa mwamba.
Pete tu.
Saizi kijana,
Salama mzee.
naona unajikatangata, unajishikashika. Yaani unaashiria tu kabisa kuna kitu ambacho kinakusumbua.
Amna, nilikuwa napita hapo mzee.
Uko unapita eh? Sawa. Lakini na mimi nashukuru kukutana na wewe. Maana nilikuwa nakutafuta. Kijana, kwa nini unaharibu riziki za watu?
Sijakuelewa riziki.
Kwa hiyo ina maana dalali anatafutia wateja, analetea katika nyumba zangu, alafu wewe unaamua kwenda kumvisha dalali sumu Unaamua kwenda kuwavisha wale wateja sumu ili mradi tu ile riziki itoke, si ndio? Itoweke mimi nisipate hiyo riziki.
Unamzungumzia yule kijana mwenye
Kwa hiyo mimi naongea vitu vya usirias, sio unacheka, si ndio? Si ndio maana yake? Sasa basi nikwambie ndugu yangu, wewe ni kijana mdogo sana. Nitakuja nikupoteze. Na sipendi nikupoteze kwa sababu nakuonea huruma. Wewe bado ni nguvu kazi ya taifa. Unahitaji sana kulipambania taifa lako. Ninachokushauri ndugu yangu, hebu acha kunifuatilia. Acha kufuatilia wateja wangu. Acha kufuatilia nyumba zangu. La sivyo nitakuja nikutoe katika ulimwengu. Unamjua P Diddy?
Hapana, namsikia.
Unamsikia eh? Basi ipo siku utakuja kumjua. Na usitamani ukamjua.
Mzee anatishiana.
Kwa hiyo ndo hivyo sasa. Takuja. Ngoja nimalizie kwanza na haya mambo yangu siku mbili hizi. Niko busy kidogo. Alafu nitakuja, hamna shida. Na haya poa.
Samahani dada. Mimi naitwa Mzee Kibela. Natokea mkoa wa Sumbawanga. Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Je, wewe ni mwenyeji katika mkoa huu?
Mimi ni mwenyeji.
Asante. Kuna mtu namuulizia. Msaada wangu ambao unautaka, kuna kijana anaitwa David. Na kutuma uende ukamvue pete. Na ukishamvua hiyo pete, nitajua mimi nitafanya nini.
Sawa.
Asante.
Ah? Zela kupotea hilo ndugu yangu. Yaani unajua mpaka naona simu yako leo mwanangu, uje mpaka nimeshangaa kwanza na nikastuka, ndio maana nikaipokea mapema kweli kweli. Hebu kama kabla sijakwambia mambo yangu ya muda mrefu, maana kutafutaga upatikani ufanye nini, hebu niambie jambo lako, una shida gani bwana?
Kiukweli bwana, nimekutana na Mzee Kibela. Mzee Kibela kanitishia sana maisha. Na yote na yote Mzee Kibela kajua kuwa mimi ndo niliokuwa nakuzuia wewe usiishi pale. Sasa kaniambia neno moja, nikiendelea kumfuatilia kwenye maisha yake ananikodia P Diddy.
Wewe kwa masuala ya P Diddy. Wewe mzee Kibela kumbe naye mpumbavu unajua yule mzee. Sasa masuala ya P Diddy wewe wapi na mambo ya Marekani huko? Na ule mzee kama ule umri wake ana masuala ya mtandaoni yanamhusu nini? Wewe sikia. Ule mzee Kibela asikutishe kwa lolote. Na mimi nikupe taarifa, mzee Kibela mimi simuogopi kwa lolote lile yani. Antishi. Na kwa taarifa yake mimba ilikuwa ishaondoka kitambo na vitu vyangu nimeacha pale. Mimi sasa hivi naishi kwa sister yangu. Na tafuta tu siku yangu moja tu nimtume mtu pale akachukua vitu vyangu.
Unajua kipindi mimi nimetoka mkoani na kuja hapa, nilikuja pale nyumbani kwenu pale ambapo ulipokuwa unaishi wewe. Nimefika pale nikakuta geti imefungwa.
Niliondoka bana.
Nimegonga sana geti, hakuna mtu aliyekuja kufungua. Nikajiuliza, huyu mtu atakuwa, nimekuja kule kazini kwako sijakukuta napo.
Mimi nishasema zangu sasa nichi kwa sababu ulipata mara wewe mbona naye ulikuwa ghafla ghafla umekaa kimya, shida nini?
Majanga tu.
Ushaanza mambo yako. Au ni ya boda boda wewe?
Bwana, mimi nilipatwa na matatizo. Na nilikutafuta kwenye simu, sema ulikuwa upatikani. Bodaboda yangu niliibiwa. Si unajua nilikuwa na pikipiki namba hii. Ile bodaboda mimi niliibiwa. Baada ya kuibiwa walinipiga sana mpaka sasa hivi kichwa changu hakipo sawa.
Du.
Kwa bidi niende nikauguziwe wapi? Mkoani. Wazazi waenda kaniuguze.
Sawa, pole, lakini wewe nakujua hamna mtu ambaye anakuwa na matatizo katika masuala yake ya bodaboda kama wewe. Yaani hadi wewe kila siku changamoto.
Achana na kazi ya bodaboda, angalia kazi nyingine kama vipi. Usije kafanya utakuja kufa huko huko mwanangu, nakwambia. Kila siku nakwambia kwenye kazi zangu hutaki kunielewa, utakuja kufa huko. Mimi nilikuwa sijui, nashangaa tuna kutafuta vijiweni kote kusukoni. Pole sana mwanangu. Na mimi nikupe siri moja. Ulivyoondoka wewe, mimi dadangu alinipeleka kwa mjomba. Mjomba akanipa hii. Umeona hii pete hii? Hii pete mimi ndo kiboko ya kila kitu. Ushanielewa? Hii pete inanikinga mimi na mambo yote mabaya. Ni uliso mamangu mimi. Ndio maana tulivyosema kuhusu Kibera, mimi sasa hivi simuogopi kwa lolote. Hata atokee hapa sasa hivi. Hii pete ndugu yangu kianza kufanya kazi hii, utaishangaa. Kwa mimi simuogopi Kibera na wewe usimuogope Kibera, na hata kikutisha kwa lolote, wewe niachie mimi. Mimi nalimaliza hili.
Unavyoniambia mimi nisimuogope Kibera wakati mimi sina kinga yoyote kama uliokuwa nayo wewe. Hapo ndugu yangu nakuwa unanidanganya.
Wewe ndugu yangu, wewe usijali, wewe niachie mimi. Hili limeisha. Na hawezi kufanya lolote, ndio maana tayari amekutisha, tunashindwa kufanya lolote kwa sababu ya hichi kitu ambacho mimi ninacho.
Okay, sawa. Mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Mimi kiukweli toka nifike mpaka sasa hivi hapa siko vizuri kimaisha. Na mpaka sasa hivi bado sijapata bodaboda ya kufanyia kazi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako kuhusu msosi jioni. Niwe napata msosi kwako. Alafu mimi mchana asubuhi nitakuwa najitegemea mimi mwenyewe.
Sasa hilo la kuuliza naye sister yangu ana roho mbaya kiasi hicho. Wewe cha msingi muda wote ukijisikia njoo nyumbani, njoo upige msosi. Kwanza hata sasa hivi umekula.
Nimetoka kula hapo maandazi na juisi.
Sasa mandazi na juisi ndio chakula.
Kwa maneno aliyonipa yule mzee, yani hata mimi kula kwa sasa hivi si.
Hebu achana ule mzee asikutishe bwana, nishakwambia ule mzee asivyo anawezi kwa lolote. Wala hata mwenyewe akikuzingua usiogope. Wewe nifuate mimi afu nitamuonesha. Umeona hii kitu hii? Hii ndio kinga ya kila kitu. Wewe kuja siku moja nitakuonyesha inavyofanya kazi. Acha uoga uoga bwana. Twende kwa sita sasa hivi nakakuone kidogo nimuelekeze hayo mazingira. Kwa sababu ni muda upo huku. Ili nimuelekeze anaongeza kilo za jioni. Maana wewe ukianza kula na kujua wewe. Zola msosi.